Mliambiwa ni umaskini inawasumbua, na for sure ukijaribu kubalance hiyo kitu vizuri sana, ni kweli naweza sema ni umaskini inawasumbua cause Esther na Guardian Angel ni watu wako na pesa. Mkiwaona huko wamejipost wakikula makuku wakifanya nini, mna feel ile pain, mna feel, hmm? Wacha niwaambie kitu moja guys, and let's talk like, wacha tuongee sisi wote tukiwa pamoja. Unajua kitu moja nimepata inauma these ladies wenye wako bitter, wenye wana tusi Musila, Esther Musila, wana feel like Esther Musila aliwaharibia opportunity yao, like saa hii tungekuwa na Guardian, kama sio ulikuja kuingililia, of which angeoa tu mmoja. Imagine a thousands of you mungekuwa na yeye, mungekaa wapi? Bibi tu ni mmoja. So hakuna haja ya kukasirika ati Esther aliwanyima that opportunity. Kwani watu walipendana na wakaamua kuishi pamoja. So makasiriko pelekea watu wenu. Unajua kitu ingine guys, if at all kama Guardian angekuwa na kitu na Esther Musila ikuja patana na Guardian, already Guardian alikuwa anaimba. Kitu yenye Musila alikuja kufanya kwa maisha ya Guardian maybe kumpea ile support, kumencourage and kumwambia you can do this. Alipata already ashaingia kwa music industry, so tuwezi sema oh, aka kaliwekwa akakuwa na anything. Huyu ni mtu pia yeye alikuwa amejitafutia pesa yake. Musila naye pesa ilikuwa imetosha cause inasemekana that Esther Musila before alikuwa married and then the husband akapass away na akabaki na watoto are they three? Kuna watoto ambao aliachiwa, alikuwa amesaya na that guy mwenye alipass. So Musila alikuwa na pesa zake, si hata ukienda kwake ya utapenda. So hata nyinyi mkiitwa maskini, tunaweza sema ni umaskini inawasumbua, kwa kama sio umaskini, nini ingine mnaitisha ule mama, hmm? Ni nini ingine mtamtafuta? Juu mnaona ana enjoy life na ule kijana anakaa na yeye, unakaa hivi unajiambia kama si mama ningekuwa nao, kama si mama maybe ningekuwa nao. Sasa hiyo kitu yote inafanya mitandao inaanza kuwaka tu moto, matusi hapa na pale, shosho mzee, sijui miaka haimaanishi watu wasikae, eh? So Gen Z, cool down, just cool down. Kama Esther alikataa kuzima comment section, sidhani kama ataizima. Hmm? Mkijaribu kuchukua example ya Patelo na D, wale mageto walifanya harusi last, was it last year? Hao nao wako na life yao different, cause ukiangalia part yao utapata D yeye anazimanga comment section cause mostly after hii wamefunga ndoa ndio alikuwa attacked sana sana sana, and pia Patelo na yeye ndio anarudishiana na Gen Z cause wanamwambia wewe ulienda kuwekwa ukatuacha sisi wasichana wa young, wendo ukakae na shosho. So Patelo na yeye pale hiyo pata na kuanga anarudisha na matusi. Sasa angalia side ya Esther Musila, Esther ndiye anapigana na maGen Z. Hmm? And also another thing guys, unajua ni vizuri kuongea kama tu watu mature, cause I feel like hizi matusi zina affect sana Guardian Angel, cause Guardian si mtu wa kurespond, si mtu ukimtusi atarespond, hiyo unyamaza, like hiyo unyamaza. But Esther Musila hiyo sio route yenye yeye alichukua, ni unitusi ni kutusi, na sile matusi light, ni matusi utatusiwa hata wewe mwenyewe uji question like nilikuwa nafanya nini, nilikuwa na mtu, you know. So I feel like sometimes, because I remember, was it there was a time pia Musila alikuwa attacked sana and watu wengi wakakuja akamwambia, oh, usipochunga utaharibu marriage yako na utaimaliza. But ukiwa na mtu umependana ni ngumu sana saa ingine kuquit vitu zingine, labda ikuwe ni ile marriage ya vita, mwelewani, misunderstanding. So vitu kama hizi zikukuja tena unasema hakuna haja ya kukaa pale, but kama mko sawa as a couple, hata utusiwe aje, hao watu watatiana nguvu at the end of the day.
And that is Esther na Guardian. Because from ile time Esther Musila alianza kutusiwa, ingekuwa ni watu hawakuwa like ile serious na hiyo ndoa, sasa wangekuwa pamoja. Kila mtu angekuwa ashajipia shughuli na maisha ika move on, you know? Yani hadi Gen Z wakaenda to an extent ya kutengenezea Guardian Angel AI yake na a young lady wakiwa na watoto kaa watatu, eh? Akisema kama si Esther, sasa wangekuwa hivi. Watu washakaa nyumba moja, wakajifunika, wakalala kitanda moja. Wachana na maneno yao, wachana na wao kabisa. Wenyewe ndo wanajua vile walipangana. Hiyo part ya watoto wanajua. Na kitu sahi inauma sana Gen Z. There was a time Esther Musila alikuwa na pose kwa picha akikaa ni kama kuna mimba, na for you ukiangalia unaona yenyewe hii ni ball. But watu wakangoja wakangoja wakangoja, bado Esther Musila anapiga gym kama kawaida, so maybe makasiriko pia ilianzia pale. Maybe makasiriko ilianzia pale, but guys, hata kama mimba ilikuwa maybe vitu mingi will happen, miscarriage and all that, so hakuna haja ya kukasirika. Na Esther Musila sio tasa, already ako na watoi. Na je, kama angekuwa na mtoto hata mmoja, kama angekuja sasa kupata na Guardian Angel waishi hivyo, yeye ana mtoto na huyu ana mtoto, guys, mmemweka wapi? Eh? Si mngekuwa hata mnamwendea kwenye yako mtusi face to face. But God ni nani? Who is God? Unajua watu wengi walingoja Esther na Guardian wawachane. Cause walikuwa by the way wamewapea like miaka, wamewakauntia miaka. Hawatakuwa pamoja. But haiku happen. Kila kitu ili backfire. Kila kitu ili backfire. Na kitu moja watu hawakuelewa ni that hapa kila mtu hapa kuna pesa zake. Ingekuwa ni mtu mmoja ameweka mwingine, ingefika to a point huyu mwingine ange feel like ai, huyu mtu ni burden kwangu, itabidi nitafute mtu pia yeye ako na pesa zake. Na sahii hawangekuwa pamoja. But hapa angalia, Esther ako na zake, Guardian pia ako na zake. So watu kama hao kuna kitu inawasumbua, waamke asubuhi kubishana, nani atanunua mkate, hakuna pesa ya maziwa, juu hakuna nini. Kwa boma mang'ombe zimejaa pale za maziwa, ukienda kwa shamba matunda zimejaa pale. Hao watu ni nini tena wataulizana? Alafu upate tena hiyo side ingine hiyo ya usiku pia wako sawa. Ni nini ingine tena itaanza kuwasumbua ati usikie kesho hawako pamoja? Hakuna. So hiyo miaka ni mingi wakiwa pamoja, although watu huishi hata like 20 years unasikia mtu wameshaachana, but ya hawa I don't think so. Na mostly zile marriage zi break, ukijaribu kuangalia utapata maybe mtu mmoja kwa hiyo familia ndo alikuwa breadwinner, mtu mmoja kwa ile familia ndo alikuwa like tegemeo kwa kila kitu. So hata mwanaume ama mwanamke akifika hiyo point ana feel like we, huyu mtu ni mzigo kwangu, so nikimdrop and then I just look for a stable man or lady, tutakuwa sawa. And that's when unaona marriages zingine zinakaa 5 years, 6, 10, and then at the end of the day wana break up. Stability. Pesa muhimu jamani, pesa muhimu. So kama hapo kwa Esther nyi mtangoja sana, mtangoja mchoke. Maybe labda mwenye ako na ndoto, yani anakaanga hivi anaona siku moja mi na Guardian tutakuwa pamoja, it's just a matter of time. We sahau, sahau. Wengi washangoja na wakaenda wakatafuta wao wakakaa pamoja. Guardian ashanyakuliwa. Nimeona wengi wanamwambia kwa karibu kuzima na Guardian ako pale juu ya pesa. But guys, pia yako na zake, si ati amekaa tu pale hivi. Angekuwa na kitu tungesema ananyemelea. But ako na pesa zake, so huwezi sema ananyemelea Esther Musila pass achukue. So wacha nisikie maoni yako pale. Do you feel like hizo matusi At some point zi affect Guardian Angel akiona vile bibi yake ashinda kurudishana na Gen Z nini nini, na yeye mwenyewe arespond a fight. Let me know in the comment section, subscribe, like, share and comment, na tupatane kwa the next video, guys. Nawapenda sana sana, bye bye.